Yangekuwa madhara.
Nakumbuka mechi ya Yanga na Njombe Mji pale Sabasaba, eneo kama ile Ibrahim Ajibu alifunga goli. Ajibu jaza ndani kule. Yes, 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 yes. Nilisema hello. Hello Emmanuel Okwi. Hello Mzamiru Yassin. Hello Ladima Vugo. Ibrahim Ajibu kutoka Shinyanga anawapigia simu akijibu salamu zenu za jana Uwanja Uhuru. Anasema mkutano Oktoba 28 katika dabi ya Kariakoo. Ni mchezaji wa viwango kweli kweli. Fantastic player, a classical player Ibrahim Ajibu Migomba. Free kick kutoka katika engo ambaye aliwafunga Njombe Mji katika mechi kali ambayo ilichezwa uwanja wa Sabasaba. Angalia alichokifanya Ibrahim Ajibu Migomba. Afanalek
Kaka, huyu ni mtu wa dunia nyingine, kama nilivyokufahamisha Mpenja kwamba huyu ni mtoto wa Mungu na ni mtoto wa Mungu kweli. Mguu wake ule wa dhahabu kama ambavyo unauita, alienda akaipeleka pembeni kabisa vizuri, ameiagiza na akaenda kumsulu
Kambarage Shinyanga. Naitwa Baraka Mpenja, niko na Filipo Chimi na hii ni Ligi Kuu. Obrey Chirwa anamwekea Ibrahim Ajibu. Ajib! This boy is killing me. Afanalek Ibrahim Ajibu Migomba anawakumbusha tena Simba kwamba Oktoba 28 ni dabi ya Kariakoo. Youth Stand anaomba Mungu kwamba oh my God, asante sana, asante Ibrahim Ajibu kushuhudia kipaji hiki cha Ibrahim Ajibu. Alhamdulillah, mchezaji wa maana sana.
huyu
Goli lake la tano msimu wa ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara, anazidiwa matatu na Emmanuel Okwi anayeongoza kwa magoli 8 mpaka sasa, dakika inakwenda 31. Mguu ule ule wa dhahabu, Sultani Obrey Chirwa. Tazama hii,
Ibrahim Ajibu. Nimekwambia Mpenja, huyu ni mtu ambaye ameshushwa, amebarikiwa kipaji. Angalia namna alivyomtazama ya Obrey Chirwa, akaipokea bila hiana, akaogeuza, akamwangalia mlinda mlango pale pale alipo, akaishusha vizuri, kimo cha mbuzi kile. Ibrahim Ajibu Migomba Kadabra, fanya kazi ya maana, shuti lake lile bakola ambao mashabiki wengi wa Dar es Salaam Africa wana enjoy.
jazwa ndani kule, poteza nafasi nzuri sana, wanapachika bao. Vijana wa Yanga wanapachika bao la tatu. Yule ni Pius Buswita. Pius Buswita anaweka salute, anaweka salute, anaweka salute. Hamadi Kibabila alitokomea nyavuni na yeye akafungwa yeye na goli pia. Pius Buswita anaifungia Yanga bao la tatu ndani ya uwanja wa Kambarage, lakini ni bao lake la kwanza la Vodacom Premier League toka jiunge na Yanga kutoka timu ya mbao ya kule Mwanza. Frank Muonge amepigwa magoli matatu golini kwake kule akiwa amezubaa, anadua kwamba nini kinanikuta. Tazama hii ilimiminwa ndani, akapiga heda ile, Hamadi ndani, mpira ndani, 3-0.
Ibrahim Ajibu, amini, angalia namna ambavyo Pius Buswita anaenda kufunga lile goli. Hakuwa na mtu ambaye anamsumbua, imechezwa kona ile, akaenda kucheza free header, yuko mwenyewe pembeni. Saidi Mohamed alikuwepo, lakini hakuona namna ambavyo anaweza kufanya. Kwa maana hiyo Dar es Salaam Africa wanacheza wanavyohitaji wao, hawana watu.
Golikipa umeshamchenga Chirwa, Chirwa! Hizo sauti sio nyuki, hizo sauti sio nyuki, ni mashabiki wa Yanga. 4-0 kuelekea dabi ya Kariakoo. Mzani umebalance, mzani umebalance. Simba walishinda 4-0 dhidi ya Njombe Mji. Dakika 69, Yanga 4, Stand hajapata kitu. Hebu tazama drama hii, ni drama kubwa jioni leo. Frank Muonge amedua, hajui cha kufanya. Obrey Chirwa anafunga goli la 4, ni goli lake la pili baada ya kufanya hivyo kule Kaitaba.
Ni huzuni kubwa sana kwa Stand United.
Makosa ambayo aliyafanya Frank Muonge, alitoka pasipo kufanya hesabu. Angalia Pius Buswita alijaza ile wakati Ali Ali anasogea, mlinda mlango naye akahama bila kutazama, mpira ukadunda ukamwacha, ukampiga chenga mwenyewe. Obrey Chirwa mwenye njaa ya kutafuta magoli, goli lake la pili katika haya mashindano, anaenda kupata bao la pili akiwa na hamu kubwa. Hawezi kukuacha katika eneo kama hilo. Hii ni dhahama na hii sasa ni wakati mgumu.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.